Katika kila serikali duniani, rais huwa anapanga mawaziri na baadaye akiona kuna baadhi ya mawaziri hawatendei haki nyadhifa hiyo, basi huwa anawavua nyadhifa hiyo, kwa maana anawatumbua. Ni kawaida sana kwenye uongozi. Hivyo hata nchini Tanzania, wakati wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliwatumbua baadhi ya mawaziri, na alipofariki dunia nafasi yake alishika rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo Rais Samia kuna baadhi ya mawaziri amewatumbua katika uongozi wake. Hivyo katika video hii tunakwenda kuangaza orodha ya mawaziri waliotumbuliwa na Dr. Samia na makosa yao walioyafanya mpaka mama akawatumbua. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Na bila kupoteza muda, sasa tuanze. Orodha yetu inaanza kama ifuatavyo. Namba 1 ni Nape Nnauye. Nape ni mzaliwa wa Novemba 7 ya mwaka wa 1977. Hivi sasa ana umri wa miaka 46. Sehemu alipozaliwa ni mkoani Mwanza. Nape Nnauye katika uongozi wa Rais Samia alikuwa na cheo cha waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia. Cheo hicho alipewa mwaka wa 2022 na alidumu pia katika nyadhifa hiyo kwa miaka miwili tu. Kisha Rais Samia akamtumbua Julai 21 ya mwaka wa 2024. Lakini kuondolewa kwake wakati huu kulihusishwa na kauli aliyoitoa ambayo ilizua mijadala katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ilikuwa ni kauli ya ushindi wa uchaguzi nje ya boksi la kura. Na nukuu kauli ya Nape, alisema hivi: unajua nyie, sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yawe ya kwenye boksi, inategemea nani anahesabu na kutangaza, na kuna mbinu nyingi halali na haramu zote zinaweza kutumika, ili mradi mkishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamehe. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo aliyasema Nape Nnauye Julai 15 mwaka wa 2024. Rais Samia hakulaza damu akamtumbua Julai 21 mwaka wa 2024. Namba 2 ni Job Ndugai. Ndugai alikuwa ni spika wa bunge la Tanzania. Jobu Yustino Ndugai alizaliwa mnamo tarehe 21 Januari ya mwaka wa 1963. Hivi sasa ana umri wa miaka 61. Ndugai yeye hakutumbuliwa, bali alijiuzulu nafasi ya spika wa bunge la Tanzania baada ya kutofautiana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tofauti zao zilianza pale Job Ndugai alipopinga mkopo wa Rais Samia aliokopa wa TZ shilingi trilioni 1.3, huku Ndugai akisema kwamba nchi inaweza ikaendeshwa na tozo na majengo mbalimbali yatajengwa kupitia tozo ambazo wanatozwa wa Tanzania, sio kwa kukopa hiyo trilioni 1.3. Hayo yalikuwa ni maneno ya kwake Job Ndugai akisema kwamba mama amekopa trilioni 1.3 wakati kuna miradi mbalimbali inaendeshwa na tozo. Hivyo yeye kwa upande wake Ndugai hakuona umuhimu wa kukopa fedha hizo. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua kumjibu Ndugai kuwa mkopo wa trilioni 1.3 sio mkopo wa kwanza. Tanzania imeshakopa mara nyingi, lakini mkopo wake ndio amekuwa akiuzungumzia sana, tena akisema ya kuwa Job Ndugai katika swala zima la mkopo huu ulipitishwa katika bunge lake yeye mwenyewe, na baadaye tena yeye mwenyewe anakuwa ndio mtu wa kwanza kukosoa ama kuzungumzia mkopo huu ambao umepita katika bunge lake. Ilikuwa ni maneno ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kutokana na kupishana kwa watu hawa wawili viongozi wa nchi, kwa maana Mheshimiwa Job Ndugai na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, basi Job Ndugai mnamo Januari hiyo hiyo ya mwaka wa 2022, Job Ndugai alitangaza kujiuzulu nafasi ya spika wa bunge, na nafasi hiyo ikachukuliwa na Mheshimiwa Tulia Ackson. Alichukua nafasi ya spika wa bunge. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu ambayo ilipelekea Job Ndugai kutoka katika cheo alichokuwa nacho. Namba 3 ni Ummy Mwalimu. Mmoja ya waziri aliyekuwa kipenzi cha Rais Samia ni Ummy. Ummy Mwalimu amezaliwa mnamo Septemba 5 ya mwaka wa 1973. Hivi sasa na umri wa miaka 51. Ummy katika uongozi wa Rais Samia alipewa nyadhifa ya waziri wa afya, Lakini hakukaa kwa muda mrefu sana, kwa sababu mnamo tarehe 15 Agosti ya mwaka wa 2024 Rais Samia alimtumbua Ummy Mwalimu nafasi ya waziri wa afya na kumweka Jenista Mhagama, huku sababu ambazo zimezagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na Mange Kimambi amezitoa ni kuwa Ummy Mwalimu kuna maneno alikuwa akiongea na watu wakawa wanamrekodi, huku maneno hayo Mange Kimambi alisema ya kwamba alikuwa Ummy akisema kwamba hawaondoki na Rais Samia katika uchaguzi wa mwaka wa 2025, kwa maana Rais Samia hatogombea. Pengine hayo ni maneno ambayo Rais Samia aliweza kuyasikia na mwisho wa siku akaamua kumtoa Ummy Mwalimu katika kitengo hiko cha waziri wa afya. Baada ya Ummy Mwalimu kutumbuliwa, maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli, huku baadhi ya watu wakiwa wanasema ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Ummy Mwalimu hawa ni marafiki, kwa maana Rais Samia na Ummy walikuwa ni marafiki kabisa wa kiti cha kwanza. Lakini nini hasa ambacho kimetokea? Ukweli ndio huo ambao umeweza kuzungumzwa hapo kwamba Ummy aliweza kumkosea rafiki yake na mwisho wa siku Rais Samia akaamua kuachana na Ummy aondoke na mawaziri wengine ili waendelee kulisongesha gurudumu la maendeleo kutoka hapa hapa nchini Tanzania, na Tanzania iendelee kukua vizuri kiuchumi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukihitimisha orodha hii, kwa sababu orodha hii itakuwa na watu wanne. Mpaka hapo tumeshangaza orodha ya watu watatu. Tumeanza na Nape Nnauye, lakini pia tukafuata na Job Ndugai, spika wa bunge wa zamani huyu wa Tanzania. Tukamzungumzia Ummy Mwalimu na sababu zake za kutumbuliwa, na sasa tunafunga na January Makamba. Huyu ni mmoja ya kiongozi ambaye ametumbuliwa na Rais Samia. Makamba amezaliwa mnamo tarehe 28 Januari ya mwaka wa 1974 pale mkoani Singida. Kwa maana huyu ni mtu kutoka pale Singida. Hivi sasa January Makamba ana umri wa miaka 50. Alitumbuliwa na Rais Samia katika cheo cha waziri wa mambo ya nje akiwa nje ya nchi. Kwa maana wakati January Makamba anatumbuliwa alikuwa nchini Ghana, na alitumbuliwa mnamo tarehe 22 Julai mwaka wa 2024. Kwa maana alipata taarifa ya kutumbuliwa akiwa nje ya nchi huko Ghana, hivyo akavuliwa waziri wa mambo ya nje. Lakini sababu zake zimekuwa ni kubwa zaidi kulinganisha na wengine, kwa sababu kuna taarifa ambazo zimezagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikieleza kwamba January Makamba, pengine sababu ambayo ilipelekea mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kumtumbua ni kwamba January Makamba yeye ndoto yake kubwa ni kuja kuwa rais wa Tanzania. Pengine alikuwa anataka kuja kuwa rais wa Tanzania, na pengine kuna mambo ambayo aliyafanya ambayo yako kinyume na serikali ya Jamhuri ya Tanzania, ndio maana Dr. Samia akamtumbua. Hayo ni maneno ambayo yanazungumzwa tu katika mitandao mbalimbali ya kijamii na ndiyo yanapewa kipaumbele zaidi. Mtazamaji wa Bongo Super Media, umeweza kuona watu hawa wanne ambao wametumbuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa basi, unahisi ni nani ambaye unatamani Rais Samia akipita kwa mara nyingine tena amrejeshe katika wadhifa wake, kwa maana katika cheo chochote kile ampe, ili endelee kulisongesha gurudumu la nchi ya Tanzania? Embu andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment na tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.